Mambo vipi mtazamaji wa Massae TV, natumaini hujambo na unaendelea vizuri na mitikasi yako ya hapa na pale. Mimi si jambo pia, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunafahamu yale ambayo yanaendelea huko katika mitandao ya kijamii. Wiki hii tunaweza tukasema ni wiki ambayo ni ya moto huko Instagram, ambapo ni yale maneno ambayo yanaendelea kati ya Baba Levo, Diamond Platnumz pamoja na Mbosso. Jana ndio siku ambayo Diamond aliweza kutema nyongo kweli kweli kufuatia kile ambacho kinaendelea kwa Mbosso. Aliweza kuzungumza mengi kweli kweli, ikiwa ni pamoja na kwamba yeye hawezi kumuonea wivu Mbosso kwa sababu mara nyingi ni yeye amekuwa akimsapoti katika kuandika nyimbo zake na vitu kama hivyo. Sasa leo yameibuka tena mengine ambapo kila mtu amekuja na maoni yake tofauti tofauti kutokana na kile ambacho kinaendelea, wengi wao wakiona kama Mbosso inawezekanaje awe hivyo kutokana na kwamba Diamond amemshika mkono mpaka sasa alipofika. Nguvu kubwa ni ya Diamond Platnumz, kwa hiyo hawezi kumuonea wivu kwa namna moja ama nyingine. Sasa leo hii promota maarufu wa muziki PCK ameonyesha pia kutoridhishwa na kauli zake Diamond Platnumz kuhusu mzozo unaoendelea kati ya Mbosso, akidai kuwa mzozo huu ni ajenda iliyojificha. Amesema kuwa kwa mujibu wa kauli za Diamond inaonekana wazi kuwa anafurahishwa na maneno ya Baba Levo dhidi ya Mbosso na kuhoji kuwa Diamond alichagua kuandika magazeti kwa nini? Badala yake angetumia nafasi hiyo kumkanya moja kwa moja huyu Baba Levo ambaye ni promota huyo. Amedai pia Diamond alitumia Baba Levo kama kibaraka wake, akisema maneno aliyoandika Diamond yanaonyesha kwa 100% kuwa ndiye aliyemtuma Baba Levo kwa Mbosso na kuanza kuzua mitafaruko hiyo ya maneno ya hapa na pale. Lakini pia PCK amedai kuwa Diamond hawezi kusema yeye ndo aliyomsaidia Mbosso kunufaika zaidi kwa sababu yeye pia ni mmiliki wa lebo na huwa anachukua 60% ya mapato ya msanii huyo, huku msanii akibaki na 30% pekee. Lakini pia amefichua Mbosso aliandika nyimbo nyingi zilizofanya vizuri na Zuchu na kueleza kuwa hiti nyingi za Zuchu aliziandika Mbosso peke yake na kwamba Diamond ndiye alinufaika nazo kutokana na kwamba yeye ndo mmiliki wa lebo hii ya WCB. Lakini pia amemalizia kwa kusema kuwa kuna maisha baada ya umaarufu na kwamba hukumu ya Mwenyezi Mungu ni kali, na ametoa mfano wa Harmonize akidai kuwa msanii akifanikiwa hutengenezewa zengwe, na akasema Diamond anatakiwa kumuundia Mbosso zengwe kwa sababu ya nidhamu yake. Hii ni Massae TV, mtazamaji unakumbushwa kusubscribe, kulike pamoja na kushare.